Ya leo ni nachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika sehemu ya pili ya somo la pekee, Nyayo katika Jukwaa. Nyayo katika Jukwaa. Maisha haya ambayo Mungu ametupatia ni kuhakikisha yanafuatisha nyayo, nyayo za aliye na tumaini. Kama ambavyo tuliangalia somo la kwanza kwamba dunia haina tumaini, na tukaona ya kwamba wengi hawaelewi kwamba tumaini limekwisha wekwa wazi, na kila anayesikia jioni ya leo amealikwa kufuatisha nyayo. Jana tulikuwa na sehemu ya kwanza ambayo itusadikisha mambo yafuatayo, kwamba Yesu hayuko kaburini. Yesu alifufuka. Kaburi liko wazi. Na kwa sababu amefufuka, sisi, wewe na mimi, tuna nafasi sasa, kwa sababu alipofuka alipaa. Alipaa baada ya siku 40 ya kufuka kwake. Kwa hivyo baada ya siku 10 tangu amepaa, Roho Mtakatifu akashuka. Ndiyo siku ambayo tunaisoma kwenye Matendo 2:1, siku ya Pentekoste, lakini ambayo tunaiona msingi wake katika kitabu cha Walawi 23 mstari wa 15 na wa 16. Siku ambayo ilitajwa kwamba ni sikukuu ya majuma, Sabato saba, halafu ya siku ya pili baada ya Sabato, siku hiyo ndio waliambiwa itakuwa ni siku ya 50 ambayo Wayunani wanaita Pentekoste. Na tukaona maana ya Pentekoste. Petro ndiye aliyetusaidia kuelewa katika hotuba yake iliyoishia na watu 3,000 kubatizwa. Alianza kutoka kwa unabii wa Yoel, kisha akawapeleka kwamba Roho Mtakatifu amekuja, si kwa sababu tu amekuja, ana ujumbe huu ya kwamba Yesu ameketi. Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani. Na hivyo sasa akawaambia watu wote wamtazame, maana ameketi, ni mfalme. Na kitendo cha Roho Mtakatifu kuja ilikuwa ni kuambia wakazi wa dunia Yesu ni mfalme. Na tulisoma hayo mafungu tukaangalia, nenda angalie vizuri, amerudia mara kadhaa, ameketi, ameketi, ameketi. Kwa hivyo Pentekoste hasa sio tukio lililofanyika duniani, ni tukio lililofanyika juu mbinguni, la Yesu ni mfalme na Yesu ni kuhani mkuu. Na tukaona ni Yesu pekee ameketi pale ili awapatie watu toba, awapatie watu ondoleo la dhambi. Hiyo tulisoma Matendo sura ya 5, sio Matendo sura ile ya 5 mstari wa 32. Ameketi ili atupatie toba na atupatie msamaha wa dhambi. Na tukaangalia ya kwamba hii ni habari yenye matumaini, Yesu yuko pale. Leo sehemu ya pili, nyayo katika jukwaa. Fumba macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu tena jioni ya leo kwa kutualika na kutuketisha miguuni pako, utupatie matumaini tena kutoka katika jukwaa. Tutendee yale yanayohitajika kwa uzima wa sasa na uzima wa milele, sawa sawa na hitaji ya watoto wako, lakini hasa mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Nyayo katika jukwaa, sehemu ya pili. Somo hili jioni ya leo, jioni hii ya pekee, linatupeleka mambo makubwa mawili ambayo yameweka msingi mkubwa wa tumaini kwa wakazi wa dunia. Kila mwanadamu atakayeyaelewa jioni hii ya leo ana tumaini lisilotetemeka, tumaini lisiloogopa, tumaini lililo imara, tumaini la kweli, tumaini ambalo hawe ni kijana, hawe ni mtoto, awe ni mzee, hakuna mamlaka, hakuna nguvu duniani, hakuna tishio lolote litakalozima tumaini hilo. Kwa hiyo nakualika jioni hii ya leo, ungana pamoja nami Tembea katika nyayo, katika jukwaa, zitatoa tumaini la pekee. Hebu soma pamoja nami katika Waebrania. Fungua Waebrania sura ile ya 8 na mstari ule wa kwanza. Waebrania sura ya 8 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndiyo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Yaani mtumishi wa Bwana anapoandika kitabu cha Waebrania, kile kitabu cha Waebrania kina kweli za ajabu sana. Kila sura ina kweli. Una kweli inayosema Kristo ni bora, Kristo ni bora, Kristo ni bora. Utaona sura ya kwanza ni bora kuliko manabii, ni bora kuliko Musa, bora kuliko Yoshua, bora kuliko kuhani yeyote aliyekuwa kuhani mkuu katika historia ya Agano la Kale, bora kuliko aina ya kafara zilizotolewa, bora, na anakueleza zaidi kuliko Melkizedeki. Yaani kila sura ina bora kuliko ina. Yesu ni bora kuliko na Yesu ni bora. Alafu sura ya 11 sasa inakueleza imani iliyo bora katika Kristo. Alafu sura ya 12 inasema yeye ndiye mwanzilishi na ndiye atakayekamilisha imani yetu. Kisha anamalizia sura ya 13 inayojeleza sasa mambo yanayosonga mbele. Endelea kuhudhuria usikie. Na leo hii sura ya 8, anapokuja kwenye sura ya 8 ameanzia sura ile ya 7 akijenga hoja kwamba Yesu ni bora kuliko kafara ya wanyama, Yesu ni bora kuliko makuhani waliokuja, Yesu ni bora. Sasa anakuja mstari wa kwanza sura ya 8, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ni hili, tunaye kuhani mkuu. Kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu juu mbinguni, ameketi. Tuliona hiyo jana, lakini angalia sehemu inayofuata ya fungu, anasema mhudumu wa patakatifu. Yaani ni kuhani mkuu na ni mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Hema ya kweli. Sasa ni nini anachokieleza kwamba ni hema ya kweli? Pale nimekaandika neno kipur. Neno kipur, neno la Kiebrania ambalo linamaanisha ya kuhukumu, ambayo inamaanisha ya upatanisho. Kipur. Kwa hiyo wao Waebrania wanaita siku Yom. Hiyo siku kuu wamekuwa wakiita siku ya upatanisho ama siku ya hukumu, Yom Kippur. Sasa Paulo anaeleza tunaye Yesu ambaye ni kuhani mkuu. Sasa angalia, ili uweze kujua vizuri lazima urudi. Ili ujue mhudumu wa ile hema lazima urudi kwenye Agano la Kale. Maana anakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 8 na mstari wa 9, Mungu alimwambia Musa akasema, waambie wana wa Israeli wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Waambie wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Hiyo ni baada ya kuwa wamefika Horebu walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri. Na akampatia maelekezo. Mstari wa 9 akasema wafanye sawasawa nilivyokuonyesha. Yaani Mungu alivuta ile hema ya kweli juu mbinguni, akaileta kwenye macho ya kiroho ya Musa, akaona ilivyojengwa, akamuonyesha material yatakavyokuwa, akamuonyesha aina ya vifaa na huduma zitakazofanyika. Yaani utakapopata muda ukasoma Kutoka 25 mpaka Kutoka 40, yote inahusu ile hema na vitu vyake, na inahusu huduma za kuhani zinazofanyika, inahusu mavazi ya kuhani. Halafu Walawi ndio sasa inaanza kuchambua huduma zake kipengele baada ya kipengele. Lakini Kutoka ni ujenzi wa ile hema, lakini Mungu ndiye alimwambia hivi, ifanane na hii niliyokuonyesha. Sasa ilikuwa imejengwa kwa namna ya ajabu sana. Ilikuwa na uzio, uzio ambao mtu akiwa nje anaweza kuona mtu kama amesimama ndani ya ile hema.
Halafu ile uzio ilikuwa na mlango mmoja tu wa kuingia sasa ndani ya ile hema yenyewe, na ule mlango ulikuwa unaelekea upande wa mashariki. Iweke tu kwenye kumbukumbu, utakuja kuona ziko nyayo zitakazo kanyaga upande wa mashariki. Uendelea kuja tu, utaendelea kuelewa. Ule mlango ulikuwa upande wa mashariki. Kwa hiyo kule jua linakotokea ndiko mlango anayeingia katika mlango wa kuingia hekaluni, hema ile ilikuwa ni upande wa mashariki. Na akiingia tu kwenye nani hapa, cha kwanza kutana nacho anakutana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Halafu ukisogea mbele unakutana na ukuta kumbuka ni wa mavazi yale, unaoanza sasa chumba cha kwanza. Na kabla hujaingia kwenye chumba cha kwanza unakutana na birika la kuogea. Ilikuwa ni birika la shaba, yani madini yote ile birika ni shaba. Pale ndipo kuhani alikuwa ananawa, anatawaza mikono yake na miguu kabla hajaingia kwa ajili ya huduma ya chumba cha kwanza ama chumba cha pili. Na sasa ukishaingia chumba cha kwanza, mule utakuta ifuatayo. Utakuta kinara cha taa saba, viweke tu kichwani, huko mbele tutakuja kuangalia. Halafu upande mwingine unakuta meza ya mikate ya onyesho. Kinara cha taa saba kazi yake ilikuwa ni kuwaka, ilikuwa zinawaka muda wote kwenye kile chumba cha kwanza ili kutoa nuru. Unaposikia Yesu ni nuru ya ulimwengu, maana yake anakurudisha kwenye patakatifu uangazie. Lakini kulikuwa na meza, kazi yake ilikuwa ni kupokea mikate 12, yani mkate mmoja kabila moja la Israeli, mkate mmoja kabila moja la Israeli. Na ilikuwa inapangwa safu mbili, safu moja mikate sita, safu nyingine mikate sita. Kuhani alikuwa anafundishwa, alikuwa anakula ile mikate inaitwa mikate ya onyesho, na akila ile mikate alikuwa anafundishwa ili aendelee kufanya kazi ya ambayo Mungu amempatia kufanya. Anapata nguvu kutoka kwa Yesu. Ndio maana ile Yohana sura ya 6 alisema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana, lakini hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka juu mbinguni. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hataona mauti, huyo atatoka katika mauti na kuingia uzimani. Na wale watu wakashangaa, akasema, ha, huyu ni wana gani? Tunawezaje kula mwili wake na kunywa damu? Anatufananisha sisi ni wala watu, carnivores. Lakini Yesu alikuwa anazungumzia habari za kifo chake Kalvari na kumwamini kutakakotokea kwao, matokeo yake ndio kupata uzima wa milele. Ndivyo walivyosema Yohana Injili 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Hiyo anapoelezea kile chumba kilikuwa kina meza mikate ya onyesho, ina maana watumishi wa Bwana wanaofanya kazi ya Bwana wasahau ile mikate ipo, kuwakumbusha hivi nguvu ya huduma zao zinatoka kwa Kristo aliye neno, lakini wakati huo huo mkate ulikuwa unawapeleka juu ya neno. Kwa hiyo kuhani ili aendelee kuwa hai kwa kweli, mwenye muunganiko na mbingu, lazima ajali yeye ambaye kila kitu kwenye ile hekalu kilimhusu yeye, amsikilize yeye, atii na atende sawasawa na yeye aliyesema nifanyeni patakatifu. Kabla hujaingia chumba cha pili, hapo kwenye kwa kuna pazia limetundikwa, na lile pazia ndio lilikuwa linagawa chumba cha kwanza na chumba cha pili. Na pale kabla hujaingia kulikuwa kuna madhabahu nyingine ya pili, ile inaitwa madhabahu ya kufukizia uvumba. Pale ilikuwa kazi yake ni kufukiza uvumba. Kwa hiyo kuna chetezo na halafu kuna uvumba, na ile lugha tutakuja kuiangalia huko mbele tutakaposonga mbele. Kwa hiyo alikuwa akifika pale anaweka chetezo na uvumba, ule moshi unapopaa unapita kule kwenye pazia. Ilikuwa moja ni kukumbusha ya kwamba wote waliokuja kuabudu walikuwa nje wasisahau wanaye anayesikia maombi yao. Kwa ile moshi ilimaanisha pia katika maombi ya wanaoomba. Vielezo hivi tutakuja kuviona siku zinazofuata. Lakini pia ilikuwa ni kumfanya kuhani mkuu anapoingia chumba cha pili asije akafa. Ndio maana unaona lugha ambayo tutakuja kuiangalia baadaye inavyoeleza. Kwa sababu hiyo basi, jioni ya leo, chumba cha pili kulikuwa na sanduku la agano peke yake. Hii ndio iliitwa hema ya kukutania. Hii ndiyo Mungu alisema wanifanyie hekalu. Baada ya kutembea na kuhama, wakati wa Sulemani ikajengwa, lakini kabla haijajengwa ilikuwa ni hema yenye vipimo kama alivyoonyesha, vipimo kama alivyoonyesha. Na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa ana ajenda kwa ajili ya ulimwengu mzima. Baada ya kueleza kwa mtasari kile ambacho Paulo ameandika kwa Waebrania 8 aliyesema ni mhudumu wa ile hema. Sikiliza sasa, ni mhudumu wa ile hema. Baada ya kuiona ile hema, ilikuwa na huduma kubwa mbili. Moja ilikuwa Ni kazi ya kuhani wa kawaida aliye kwenye zamu. Yeye kazi yake, kila aliyetenda dhambi, utaona mambo ya Walawi sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Kila mtu akitenda dhambi lazima aweze kuja na chenye uhai, maana pasipo kutoa damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo anakuja, amekuja na njiwa, amekuja na kondoo, amekuja na mbuzi, amekuja na ng'ombe. Lazima akifika kwenye ile hema, ile fensi, lazima akiri. Na anapokiri lazima aweke mikono yake juu ya kile kichwa cha yule mnyama, aegemee kabisa, ya kiasi kwamba yani anachoonyesha ni kwamba kuna kitu anachokiegemea, anachokitumainia. Lakini Mungu alisema hao wanyama ilikuwa ni nembo ya yeye anayekuja. Usisahau Yohana 1:29, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha kwamba dhambi zote zinawekwa juu ya mwana-kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini jambo la pili, walikuwa wanafundishwa ya kwamba dhambi inaua. Dhambi inaua kwa sababu baada ya kuomba wameweka mikono juu ya kichwa, yule mnyama alichinjwa. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa ya kwamba wanapoungama na kutubu wasisahau dhambi inaua. Lakini basi inaua nani? Inaua dhambi. Na maana yake wewe ndio ulipaswa kufa. Ila habari njema ni hii, anakuja mwanakondoo wa Mungu atakayekufa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa ya kwamba yuko atakayebeba dhambi ya ulimwengu. Kila aliyetenda dhambi katika dunia hii, kuanzia Adamu aliyefungulia mto huo wote, yuko atakayechinjwa kwa ajili ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo Biblia inatueleza ya kwamba baada ya kuwa ameshakiri, ndipo sasa kuhani anamsaidia tu, lakini aliyekuwa anachinja ni yeye. Mwenye dhambi mwenyewe anachinja, halafu kuhani anachukua sehemu ya damu ile, ndipo anakuja kwa ajili ya upatanisho. Lakini ikiwa tu ni kiongozi wa dini ndiye amefanya dhambi, kiongozi wa jamii kwa maana ya serikali ya Israeli, huyo alikuwa damu yake inaingia mpaka hekaluni. Lakini kuna utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka kadha wa kadha. Kwenye Walawi usiione ukaisoma na ukachoka, isome kwa makini. Imeweka hayo mambo yote na haina kafara mbalimbali na namna ya kufanywa. Lakini wakishafanya hivyo, ndipo sasa huduma inafanywa na kuhani huyu aliyeko zamu. Na baada ya kazi hiyo, kulikuwa na kuhani aliyekuwa anahusika na kufukiza uvumba. Yeye anaingia, anafanya hilo kazi, kisha anatoka, anawabariki watu. Anasimama wakiwa wamekuja kuabudu wote, anawabariki. Ndio maana unaona habari za Yohana, baba yake anaitwa Zakaria, alikuwa ni kuhani. Na kazi yake kwa zamu aliyokuwa nayo wakati ule ilikuwa ni kuwabariki watu baada ya kufukiza uvumba. Sasa cha ajabu, akaona maono, na alipoona maono yeye akatia mashaka kwa sababu ya umri. Sema mimi ni mzee, mke wangu ni mkongwe, anawezaje kuzaa? Gabrieli akamwambia, kwa sababu wewe unarejelea ya ile aliyosema Mungu kwa Ibrahimu, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Lakini umeshindwa kuamini na wewe ni kuhani. Sasa ninakupa karipio ya miezi 9. Karipio ya miezi 9. Na hii karipio ya miezi 9 ni karipio gani? Hautasema, utakuwa bubu mpaka atakapozaliwa. Kwa hiyo alipotoka kile chumba cha kwanza, anadhani ni masiara, anadhani ni mzaa. Alipofika kunyanyua mikono hivi ili atamke baraka kwa watu, hakuna sauti iliyotoka. Na alibaki kuwa bubu, kimya. Zamu yake ikaisha, akaenda nyumbani. Maana walikuwa wakiingia zamu hawarejei nyumbani mpaka muda wake uliowekwa uishe, ndipo aende nyumbani. Ameenda nyumbani, Bwana akatimiza ya kwake. Yule mama ni mjamzito, lakini yeye ni bubu mpaka siku ya kumuita mtoto jina. Na alipoandika ataitwa Yohana, na ndipo ulimi ukafunguka na maneno yakaanza kutoka. Yaani wewe na mimi tunaojua ukweli na tunaleta mambo ya dunia hii juu ya neno la Bwana, huenda tunaalika tupate karipio. Mimi ninaogopa sana karipio la kimbingu. Mungu atusaidie kuwa waaminifu na watiifu, kwa sababu imeandikwa. Kwa kuwa imeandikwa, usingoje karipio. Huwa mwaminifu kwa Bwana, liamini neno lake. Kwa hivyo alikuwa kazi yake ni hiyo ya kufukiza uvumba. Lakini baada ya mambo hayo, Biblia inatueleza, na ninyi nakumbuka kama mnafahamu vizuri, Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi kinaeleza vile sikukuu ile ilivyokuwa inafanyika. Lakini hata ukienda wewe mwenyewe sura ya 23 mstari wa 26 na 29, nataka nisome usikie. Fungua pamoja nami uone inavyotajwa hii sikukuu na Mungu mwenyewe. Nasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 26 hadi 29. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Sasa ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, na hiyo sio mwezi kwenye kalenda yetu hii ya Gregory, ni kalenda ya Kiebrania. Huo sio mwezi ambao tunauzungumzia, ambao unaangalia. Huo mwezi anaotajwa hapo ni kwetu leo sisi ni mwezi wa Oktoba, lakini kwao ulikuwa ni mwezi wa 7. Usisahau mwezi wa Abibu ulikoanzia ambao ni Mei ama Aprili. Na ndio maana mwezi wa 7 unaosoma hapo sio Julai. Kama tutauleta kwa kalenda yetu ni Oktoba. Na hivyo ukaangalia tarehe hizo anazotaja tarehe 10 inaangukia hasa tarehe 22 Oktoba. Kwa hiyo alikuwa anaeleza tarehe 10 itakuwa ni siku ya upatanisho, Yom Kippur, siku ya kuhukumu dhambi. Ndio maana inaitwa Kippur. Mungu alikuwa ameweka wahukumu, atakuja ahukumu dhambi. Na sasa siku hiyo sasa utakapopata muda nenda usome Walawi sura ya 16 yote. Nataka nikupatie ndondoo katika Walawi sura ya 16. Ile ndiyo inayoelezea namna ilivyokuwa inafanywa na kuhani mkuu. Maana hiyo sikukuu ilikuwa aliyekuwa na hudumu ni kuhani mkuu. Naomba usikilize, kwa sababu Paulo anaandika kwa Ibrania sura ya 8, tunaye kuhani mkuu. Na kama ni kuhani mkuu, ili ujue ni mhudumu wa ile hema ya kweli anahudumu nini, lazima urudi kwa Walawi 16 uone kuhani mkuu alikuwa anahudumu vipi. Jambo la kwanza, hiyo ni Walawi sura ya 16, nakupa dondoo moja. Alikuwa anavaa mavazi ya kuhani mkuu. Mavazi ya kuhani mkuu ilikuwa ni tofauti na ya kuhani wa kawaida. Kwanza alikuwa anavaa kanzu, anavaa joo, na alikuwa anakuwa na njuga chini ya joo, na alikuwa na kifuko cha kifuani cha hukumu kilichokuwa kinabeba naivera yenye majina yenye rangi mbalimbali, madini mbalimbali 12, na kila dini inawakilisha kabila moja. Alikuwa anaweka kwenye kifua, yani kuonyesha ya kwamba anabeba mioyo ya taifa la Israeli, dhambi zao, hitaji lao katika moyo wake. Yani kwa kuwa ni kuhani, anabeba taifa la Israeli kwenye moyo, yani awatakie ustawi, wawe wa uhusiano na Mungu, walioshinda dhambi, wenye mahusiano mazuri na Bwana, maana anabeba dhambi zao, anakwenda kufanya upatanisho kwa ajili ya taifa la Israeli. Na kwa sababu hiyo, weka kifuko cha kifuani hukumu kwenye kifua chako, weka naivera, weka madini 12, kabila zote za Israeli, weka kwenye moyo wako. Wakati mwingine Yesu anatushangaa sisi ambao ni viongozi, sisi ambao tumeaminiwa kama wachungaji, kama viongozi wa kidini, badala ya kubeba maisha ya waumini kwenye mioyo, uwalete kwa Yesu. Ndio tunaowararua, ndio tunaongoza kwenye dhambi, ndio tunaozini nao, ndio tunafanyia ufisadi, ndio tunapokea rushwa, ndio tunauza madawa ya kulevya, ndio tunafanya hiki na kile. Weka naivera kwenye kifua chako, weka naivera. Kama tungelielewa, walikuwa wanafundishwa yule anayefanya kazi ya Yehova lazima mioyo ya watu hao, ustawi wa watu hao, washinde dhambi, aweke kwenye moyo wao. Alafu leo ni kiongozi analala na waumini, ni mwimbaji analala na waimbaji. Mwalimu gani wa kwaya huyo? Mshirikina mkubwa. Hiki ndicho Yesu alikuwa analeta, weka, weka, weka. Na unaangalia kwenye video zimejaa, mara mchungaji amekamatwa, mara mchungaji amefanya hiki kwenye gesti. Ni aibu sana. Laiti tungelijua kazi yao ni kuweka naivera yenye majina ya watu wa kazi wa dunia, ili awaombee, awasogeze mbele za Bwana, awatakie kushinda dhambi.
Halafu leo tuna watu ambao ni viongozi, watu wa kidini wanaotetea dhambi. Viongozi gani hao wanaotetea ushoga? Viongozi gani wanaotetea ushoga na usagaji? Halafu wanajiita maaskofu, wanajiita wachungaji, wanajiita mashehe, wanajiita mapadri. Viongozi gani hawa wanaokumbatia dhambi badala ya kuweka naivera? Weka naivera, vaa naivera, vaa naivera. Hii ndiyo kazi tuliyoitiwa, kwa sababu atafanya upatanisho. Alivaa mavazi ya kikuhani. La pili, alikuwa anachukua ng'ombe mme, ng'ombe mme kwa ajili yake. Mbili, tatu, alikuwa anachukua kondoo mme. Ng'ombe ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi na kondoo ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi ya sadaka ya kuteketezwa. Ng'ombe na sadaka na kondoo, hivi vya kwanza viwili ilikuwa ni kwa ajili yake, halafu na mke wake, halafu na familia yake. Sikiliza ndugu zangu, kabla, sikiliza jinsi familia hii, mikutano ambayo inaendelea hapa, ambayo mchungaji anaendelea juu ya familia, watu wanaweza wasielewe. Nisikilize vizuri. Yaani Mungu ameeleza hivi, kabla interest yako haijaenda kwa kanisa, haijaenda kwa waumini, rudisha hiyo interest, hiyo nia yako kwa familia yako. Weka kwanza hiyo nia kwa familia yako. Kwa hivyo alimwambia kuhani mkuu, usifanye chochote hujaanza na wewe na familia yako. Kwa hiyo ng'ombe na kondoo walikuwa ni kwa ajili yake na mke wake na watoto wake. Kwa hivyo anafanya kwanza upatanisho kwa ajili yake na familia yake. Halafu alichukua mbuzi wawili kutoka kwa mkutano wa Israeli. Hawa mbuzi wawili ambao aliwachukua kutoka kwenye mkutano wa Israeli, mbuzi wa kwanza alikuwa ni kwa ajili ya Bwana, mbuzi wa pili alikuwa ni kwa ajili ya Azazeli. Viweke tu hivyo, tutakuja kuviangalia siku zinazokuja. Yule mbuzi kwa ajili ya Bwana alikuwa anabeba usika wa taifa zima la Israeli. Na hivyo kabla haijafanyika chochote, kuhani mkuu aliungama kwa kuweka mikono juu ya yule mbuzi anayeitwa mbuzi kwa ajili ya Bwana. Na alipokuwa anaungama, anaungama kwa niaba ya taifa, na ndipo anamchinja yule mbuzi, anachukua sehemu ya ile damu. Ile damu ile ndio anaingia nayo kwenye chumba. Sikiliza vizuri sasa, maana unajua ile hema ilikuwa inafunguliwa, ile pazia lililogawa chumba cha kwanza cha pili mara mbili tu, awamu mbili pekee. Ya kwanza ni uzinduzi wa ile hema, ndipo ilikuwa ile pazia linaondolewa, inakuwa kama hall, chumba kimoja tu, lile pazia zinaondolewa. Lakini pili, tukio jingine lilokuwa linaondoa pazia katikati ni siku ya upatanisho ambayo tunajifunza leo hapa Nyayo juu ya jukwaa. Tunaenda huko kote kwa sababu ya hiyo Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaye kuhani mkuu, halafu ni mhudumu wa ile hema ya kweli. Sasa ili tuijue ya mbinguni, ndio maana tunarudi aliyejieleza mwenyewe katika maandiko. Sasa baada ya kwenda hivyo, kuhani baada ya kuwa ameshachukua ile damu na sasa hakuna pazia katikati, sasa anaingia kwa huduma yenyewe. Sasa sikilize vizuri alichokuwa anafanya. Kwanza alikuwa anaenda kufanya upatanisho. Na upatanisho alikuwa anaufanyaje? Anachukua ile damu, sasa yuko mbele za Bwana pale kwenye kiti cha rehema. Angalia vizuri, kwenye utakapokwenda nyumbani, utakapokuwa umetulia nyumbani kwako, soma vizuri ya Walawi 16. Nakupatia tu ndondoo iliyoko pale. Anachukua ile damu, anainyunyiza kwa kidole chake. Maana hata ile ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo kwa ajili ya familia yake, naye aliinyunyiza pale. Yaani lazima damu ifike pale kwenye kiti cha rehema. Sikiliza vizuri, juu ya sanduku la agano. Na sasa akishamaliza hivyo, anakuja kwa ajili ya taifa, ndipo anaungama juu ya yule mbuzi aliye hai kwa ajili ya Bwana, anamchinja, anachukua sehemu ya damu, atakuja mpaka hapo kwenye kiti cha rehema. Unajua kile kiti kina majina matatu. Moja kinaitwa kiti cha rehema, mbili kinaitwa kiti cha enzi, tatu kinaitwa kiti cha hukumu. Sasa unaposikia hivyo, sio kwamba viko vitatu, na kama nilivyokueleza, unaposikia kiti kinamaanisha ufalme, mamlaka, enzi. Usije ukaanza kuona kama vile ukaona kama kile kiti cha nyumbani. Mamlaka, ufalme, enzi. Anapokuja akisema kiti cha rehema, msisahau siku ile Tuliangalia juzi ile iliyopita ya kwamba wema wa Mungu unapomkutana na asiyestahili katika kumhurumia, kumpatia kila ambacho sio stahili yake, inaitwa rehema. Sasa anasema kiti cha rehema. Ukisikia kiti cha rehema, maana yake ni kwa rehema zake tu wanadamu watamkaribia yeye. Ni kwa rehema tu, sio kwamba wana haki, hapana. Kikiitwa kiti cha hukumu, maana yake atatenda haki wakati wema wake unapotenda haki kwa malipo ya aliyehusika, inaitwa haki yake. Lakini kiitwa kiti cha enzi, maana yake mamlaka, uwezo, ufalme, ukuu, enzi. Sasa hapa nasema wakifika pale, nyunyiza ile damu ya ng'ombe na mbuzi moja juu ya kiti cha rehema, na ilikuwa inanyunyizwa upande wa mashariki. Iweke tu kwenye maandiko yako tu mashariki, tutakuja kuangalia siku zinazofuata. Mbili, nyunyiza hiyo damu mbele ya kiti cha rehema. Kwa hiyo damu ilikuwa inyunyizwa juu, lakini upande wa mashariki, halafu na mbele ya kiti cha rehema. Na akishafanya hivyo, kulikuwa na vitu viwili vilikuwa vinampatia ishara ya kwamba mbingu zimekubali, kazi imekubalika, maungamo yamepokelewa, toba imekubalika. Alikuwa anapata kwa maeneo mawili. Moja ni yale makerubi waliokuwa juu ya sanduku la agano, au ni ile Urimu na Thumimu kwenye kifuko cha kifuani cha hukumu. Kwa hiyo likiwaka lile kerubi la upande wa kulia likang'aa, ilikuwa Mungu anamweleza, nimekubali, nimepokea maungamo, nimewatakasa, nimewatenga na dhambi Israeli. Ama kama limewaka ile Urimu na Thumimu mojawapo ikang'aa upande wa kulia, maana yake mbingu zimeridhika kwa ile damu iliyoletwa kwa niaba ya taifa kwa mwaka mzima. Ndio maana akasema mtu yeyote asiyetesa nafsi yake atakatiliwa mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nyeti kwa taifa zima. Siku hiyo wote wanajua dhambi zote walizoungama zikaingia hekaluni, zikaingia hemani kupitia kafara walizozitoa. Sio kwamba zilisafishwa. Ina maana hivi, kila aliyetenda dhambi amechukua kondoo, amechukua mbuzi, akaja huenda huwa akakutana kuhani wa kawaida, akaungama dhambi zake, huduma ikafanyika. Sio kwamba dhambi ilikuwa imeshaondolewa na kusafishwa, hapana, ila alikuwa ameleta dhambi katika hema. Sikiliza, amechukua dhambi yake ameileta kwenye hema. Ameiletaje? Kwa kuamini yuko mwana kondoo wa Mungu atakayebeba dhambi yake. Kwa hivyo ameiweka hemani. Kila aliyeungama dhambi yake ameileta hemani. Kila aliyetubu dhambi yake ameileta hemani. Ameiletaje? Alipoungama kwa kichwa cha yule mnyama, maana yake dhambi kwa imani imeenda kwa yule mnyama, na yule mnyama ndiye akawa mwenye dhambi. Na kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, kwa mujibu wa Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lazima mnyama huyu achinjwe. Na kwa kuwa uhai ndio damu, uhai ndio damu, na damu ni uhai, ndio maana ile damu ilichukuliwa kuonyesha ya kwamba amekufa huyu mdhambi, amekufa. Umejuaje amekufa? Hii hapa damu, hii hapa damu, hii hapa damu. Lakini hajafa yeye, yeye hajafa kwa sababu yuko mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, ameamini mpango wa Mungu utakaoleta matumaini katika Yesu Kristo ajaye. Halikati yeye anaondoka, dhambi imebaki, na ilibaki pale mpaka mwezi wa 7 tarehe 10. Siku ile ndipo dhambi ilikuwa inachukuliwa, inaingia katika moyo, katika akili ya kuhani mkuu. Nisikize vizuri, kuhani mkuu alikuwa anabeba dhambi, na utaiona hiyo lugha vizuri kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 7 unasema mara moja alichukua dhambi za hao, kwamba walijua ama hawakujua. Na hivyo kuhani anabeba dhambi ya taifa kuanzia tarehe 10, sikiza vizuri, kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 7.
Kwa sababu inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Hizo dhambi zote za maelfu ya Waisraeli walioungama zilibebwa na kuhani mkuu. Naomba niwaambie jioni ya leo, watakaofaidika na huduma ya Yesu Kristo katika hema takatifu ya kweli kule juu mbinguni ni wale ambao walileta dhambi zao hekaluni. Sikilizeni vizuri, ni wale ambao walileta dhambi zao hekaluni. Waliziletaje? Walikiri Yesu Kristo ni mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu. Wale wanaoamini kwa mujibu wa Marko sura ya 16 na mstari wa 16, Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mkawahubiri mataifa, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kila unapoamini maana yake unahamishiwa dhambi kutoka kwako zikaenda kwa mwana kondoo. Na kwa sababu alichinjwa yeye juu ya msalaba, ndio maana Wakorintho ya pili sura ile ya 5 mstari wa 14 Biblia inasema tumehukumu hivi, mmoja alikufa basi wote wakafa pamoja naye. Ndio maana tukasoma jana katika kitabu sura ile juzi, Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 8, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ndio maana kitabu cha Kolosai 2 mstari wa 12 Biblia inaeleza mkazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na kwa kutoka mkaamini. Alikufa Yesu, tukafa wote. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 31 Biblia inaeleza na 32 kwamba nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na mstari wa 33 nasema alisema hivyo akimaanisha aina ya mauti atakayokufa. Nikikwea juu ya msalaba nitawavuta wote kwangu. Tutakutania hapo kwenye msalaba, tutakufa wote, kisha tutashuka wote kaburini, halafu nikifufuka nafufuka kwa ajili yao. Hii ndio habari njema. Ni wale walioungama dhambi zao, wale waliomkiri Yesu Kristo, hao ndio tu wanaohamisha dhambi zao zinaenda kwa Yesu Kristo. Ndio tu hao. Damu ya Yesu pekee inakuwa na dhambi yako na dhambi yangu. Hii ni nyayo zenye matumaini. Hakuna mtaalamu wa kuondoa dhambi na kuchuja isipokuwa Yesu pekee aliwaambia fanyeni hivi. Kwa hiyo kuhani mkuu alikuwa anachukua zote zilizokuja pale katika hema ya kukutania. Anapokuwa nazo sasa ni kuhani mkuu, ndipo ananyunyiza kwenye kiti cha rehema upande wa mashariki, alafu na mbele ya kile kiti cha rehema, wakati wakiangalia kerubi Mungu anavyofanya pale na kwenye Urimu na Thumimu. Baada ya kuona Mungu amekubali, ndipo sasa anafanya huduma, anafanya hizo zote, kisha anatoka nje. Leo tuishie hapo kidogo, utakuja kuona masomo yanayofuata. Lakini nataka uelewe hivi, alifanya kwa sababu ya machafu ya wana Israeli, kwa sababu ya makosa ya wana Israeli, kwa sababu ya dhambi ya wana Israeli, kama kwenye skrini hapo inaposomeka. Alifanya kupatanisho kwa machafu ya Israeli, kwa makosa ya Israeli, kwa dhambi zote za Israeli. Alifanya kwa ajili ya nafsi yake, alifanya kwa ajili ya nyumba yake, alifanya kwa ajili ya mkutano wa Israeli, na alifanya kwa ajili ya patakatifu. Hiyo yote tumeenda huko kwa sababu ya Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa baada ya kufika hapo jioni ya leo, sikiliza sasa. Baada ya kufika hapo, sikiliza. La kwanza, ukweli ni huu. La kwanza, msalaba wa Kalvari ilikuwa ni hatua ya kwanza na haikuwa jumla ya mpango mzima. Narudia, kwa sababu Kalvari Yesu anavaa uhusika wa mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo msalabani ni yeye mwana kondoo. Kwa lugha nyingine ni yule mnyama aliyechinjwa ili damu ipatikane, ili damu ichukuliwe. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza muhimu sana, lakini haikuwa jumla. Hatua ya pili ilikuwa ndio sasa anaacha kuwa mwana kondoo, anavaa uhusika wa kuhani mkuu. Paulo anaandikia Israeli wote, anasema neno lililo kubwa ni hili, tunaye kuhani mkuu, mhudumu wa ile hema ya kweli.
Sasa angalia hapa katika kitabu kile cha Walawi sura ya 16 mstari wa 12 hadi 13, na hapa na nukuu. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa yatokayo ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele ya Bwana, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukistiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Sikiliza sasa jambo la pekee. Hivi mnaelewa, kabla kuhani mkuu hajaingia pale mbele ya sanduku la agano, aliambiwa achukue chetezo, achukue uvumba na yale moto unaotoka kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, afukize uvumba. Kazi yake ilikuwa mbili: moja, kuwakilisha wanaoomba; mbili, ilikuwa ni kumsitiri yeye, maana unamfunika. Yaani kuhani mkuu alipokuwa anafukiza, lile wingu la uvumba lilimfunika yeye na kufunika kile kiti cha rehema, ili macho yake yasikutane na ile nuru inayotoka pale, ili asije akafa. Sasa sikiliza vizuri. Hivi mnaelewa ni kwa nini siku ile Yesu alipopaa alipaa na mawingu? Nisikiliza vizuri. Hiyo ni kitabu cha Matendo 1 mstari wa 9. Walipokuwa wanaangalia wakashangaa, wingu likampokea machoni pao. Ile lugha ya Kiyunani ni kusema hivi, wingu likamficha Yesu asionekane kwao. Kwa hiyo lile wingu lilimkava. Watu wanafikiri ya kwamba alikuwa tu amesimama likiwa kwa juu halafu huko anaonekana. Sikiliza, lugha inasema hivi, lilimficha kabisa, likamfunika kabisa. Na hiyo ndio lugha hiyo hiyo ya kitabu kile cha Mambo ya Walawi. Alipokuwa anawasha ule uvumba ulikuwa unatoa wingu lililokuwa linamfunika kuhani mkuu ili asije akafa anapokaribia pale, na alafu ile wingu linafunika kiti cha rehema. Kuhani amefunikwa, kiti cha rehema kimefunikwa, wote ndani ya wingu. Sasa angalia cha pekee, sio tu hivyo, angalia yeye anachokieleza hapa. Maana wanafunzi wa Yesu walimwona akiwa amefunikwa na wingu, na malaika wakamwambia, msishangae, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Hiyo ni Matendo 2 mstari wa 11. Malaika anasema mlivyomuona anaenda ndivyo atakavyorudi. Amefunikwa kwenye wingu, alienda ndani ya wingu, anakurudisha kile chetezo, ule uvumba. Anaumkumbuka hivi alichowaeleza, ninaenda kwenye uhusika wa kuhani mkuu. 1, 2. Danieli yeye alimuona akiingia katika wingu. Ndio maana Danieli sura ya 7 mstari wa 13 mstari wa 14, nikamuona mmoja wa mfano wa mwanadamu akaja mbele ya mzee wa siku, akaja na mawingu mbele ya mzee wa siku. Vitabu vikafunguliwa, hukumu ikawekwa. Na Biblia inaeleza vizuri ya kwamba anakuja ili kila mamlaka duniani iweze kuondolewa kwao, iwekwe kwa Mungu mwenyewe. Na hivyo sio kuja duniani. Danieli alichoonyeshwa, alionyeshwa vile alivyofika kule juu mbinguni. Wakati wanafunzi walimuona alivyoondoka akiwa ndani ya wingu, Danieli akaonyeshwa alivyofika akiwa ndani ya wingu. Na Biblia inaeleza, Yohana wa Patmo kwenye Ufunuo 1 mstari wa 7 anaeleza hivi, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanyaje? Yaani huyo Yesu aliyepaa, huyo Yesu aliyeingia, ndio Yesu atakayekuja. Yaani hapa kuna kitu cha pekee. Anataka aonyeshe wakazi wa dunia Yesu amepaa, na amepaa akiwaje? Angalia jambo la pekee. Ina maana hivi, huyo aliyepaa ambaye ni alikuwa anaonekana, wanamuona kabisa, kisha akapaa akafunikwa na mawingu, huyo ndiye ameingia katika hema ya kweli, kwa mujibu wa Ibrania 8 mstari wa 2, amemhudumu wa ile hema ya kweli. Kumbe ndio huyo aliyeingia. Sasa hebu angalia Zekaria 13 na ule mstari wa 6, soma hapo kwenye skrini yako. Zekaria 13 mstari wa 6. Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Na atajibu, ni jeraha nilizozitiwa katika nyumba za rafiki zangu. Yaani Yesu aliyepaa Alipomwambia yule nani Tomaso kwenye ile Yohana 20:27, akamwambia njoo Tomaso, nishike kwenye mikono yangu uone hizo alama za misumari. Ndio aliyepaa akaingia kwenye hema, kwenye jukwaa la kutoa tumaini. Yaani alitoa huo mwili, alipochukua mwili wa damu, ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akaishi pamoja nasi. Huyo ndiye aliyekufa msalabani, na huyo ndiye aliyefufuka akiwa na mwili. Huyo ndiye aliyeingia pale mbele za Baba, pale kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Aliingia na mwili wenye alama za misumari. Alama za misumari. Alama za misumari. Ndio maana Yohana wa Ufunuo alimuona atakuja yule aliyepaa, yule aliyechomwa pale kwenye msalaba ndiye atakayekuja. Yaani ninashangaa, yaani Yesu ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, atabaki akiwa ni mmoja wa uungu na mmoja wa wanadamu, sio kwa kitambo, ila kwa umilele. Yaani maana yake, yaani yeye amekwenda pale kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na ili usipoteze tumaini, bado ana ule mwili wa mwanadamu. Tofauti ni moja tu, yeye alipofuka alifuka na mwili usio na mauti, mwili usiougua, mwili usiochakaa, ambao tumeambiwa hivi siku akija tutavaa kutokufa na kutokuharibika. Lakini aliyoko pale ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ameketi. Angalia lugha anayosema pale Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Basi ikiwa amefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani tumekufa na uhai wetu umefichwa katika Kristo. Nini maana yake? Anachoelezea Keriptai, anazungumzia umefichwa. Yaani maana yake Yesu yuko pale pale, kuna usalama. Yaani uhai wa anayemwamini Yesu umefichwa ndani yake. Hakuna jambazi wa kuupokonya, hakuna mamlaka ya kuondoa. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Yuko pale. Tukio linakamilisha huko nyuma. Anaposema umefichwa, hiyo liko kwenye tunasema ni perfect tense. Na hiyo perfect ina maana tukio la sisi kumkubali Yesu Kristo ni tukio ambalo tumejisalimisha kwake na linaendelea. Perfect maana yake imefanyika wakati uliopita kwa utimilifu na linaendeleza matokeo kwa wakati wa sasa. Kwa hiyo maisha ya Mkristo hayatenganishwi na Kristo, yeye pamoja na watu wake. Uhai wako uko ndani yake. Uhai wake uko, uhai wetu uko ndani yake, umefichwa ndani yake. Na kwa sababu hiyo katika Matendo sura ya 7 mstari wa 55 hadi 56, hapa ni habari za Filipo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, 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 naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama na mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia mmoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe Stefano, akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Akalala. Sikiliza, uhai wetu umefichwa katika Yesu. Stefano alipokuwa anawaeleza habari za Yesu, wakamkasirikia, wakamburuza, wakamtoa nje, halafu wakaweka vidole kwenye masikio wasisikie, kisha wakapiga kelele, wakachukua mawe wakampigia, wakamtupia, wakampiga. Biblia inasema Stefano akijaa Roho Mtakatifu Akaangalia juu. Biblia inasema akamwona Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu. Upande wa kuume wa Mungu. Akajua uhai wake umefichwa ndani yake. Alipojua uhai wake umefichwa ndani yake, Stefano akapiga magoti. Alipopiga magoti akaomba. Ile neno wanaposema akalia ilikuwa ni ombi, akaomba kwa sauti. Mwambia Bwana, Bwana, usiwabebe dhambi, usiwahesabie dhambi, wasamee hii dhambi ya kunipiga kwa mawe. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, wale ambao uhai wao umefichwa pamoja na Kristo, wanapokufa bado wanakufa wakijisalimisha kwa kuhani mkuu. Wanajisalimisha kwa kuhani mkuu. Yaani sikiliza ndugu zangu wapendwa, wale ambao wanajua Yesu ni kuhani mkuu, alimuona amesimama upande wa kuume. Ni kama Yesu alimwambia uhai wako uko ndani yangu. Hawa wanahangaika tu na maisha ya kitambo, uhai wako uko ndani yangu. Mawe hayawezi kuondoa uhai wako, visu haviwezi kuondoa uhai wako, mapanga hayawezi kuondoa uhai wako, COVID haiwezi kuondoa uhai wako, bunduki haiwezi kuondoa uhai wako. Inua macho yako, mwangalie kuhani mkuu kama Stefano, utamuona Yesu amesimama kwa ajili yako. Ni kuhani ili akuhakikishie usalama. Na utakapomuona, watu waliomuona kuhani mkuu wakajua uhai umefichwa ndani yao, wana amani tele hata dakika za kulala usingizi wa mauti. Yaani watu wa namna hiyo ni wa ajabu sana. Sikize ndugu zangu, mimi huwa nashangaa nikiona ni baba mzazi, ni mama mzazi, halafu anasema siku nikifa kijana yangu fulani yule aliyoko Songea, yuko aliyo mara fulani, sijui yuko Dar es Salaam, sijui yuko Moshi, sijui yuko Tabora, sijui yuko Shinyanga, siku nikifa asikanyage kaburi langu. Hey, waliomuona Yesu kuhani mkuu waliishi kwa amani, na hatua ya kufa kwao wanaacha dunia ikiwa na amani, wanaacha familia zao zikiwa na amani. Wanasema Bwana, usiwahesabie dhambi familia yangu, usihesabie dhambi mwenzi wangu, usimhesabie dhambi hii kiongozi wangu. Wanasalimisha kwa amani mikononi mwa Yesu kuhani mkuu. Huyu ni Stefano ambaye wakati anaaga dunia alisalimisha kwa kuhani mkuu, akaacha amani duniani. Je, una hasira kwa waliokupiga mawe? Una chuki waliokuachisha kazi na ajira, wale waliokusingizia mpaka ukaenda jela? Leo ni maabusu kwa sababu ya walichokufanyia, wakaweka na mashahidi walikuwa wa uongo. Je, una amani? Je, una uchungu? Je, una nini moyoni? Biblia inaeleza Stefano alipomuona Yesu kuhani mkuu amesimama pande wa kuume kiti cha enzi, akaona usalama wa roho yake, usalama wa uhai wake. Kisha akasujudu, akafa akipigwa mawe, lakini akiomba. Watu waliomuona Yesu hata dakika zao za kufa wanakufa wakiabudu Yehova huyu hai. Yesu ni mfalme wa wafalme. Sio wanaokufa leo, mniitie fulani, oh jamani mniombee, jamani ugonjwa huu unataka kujitukuza, hiki na kipi. Waliona Yesu, wakishamuona hawana shida, hawarukiruki, hawapapatiki, maana wanajua wana usalama. Hii ndio habari njema. Kwa nini Wakristo hawababaiki, hawatishiki? Ni kwa sababu uhai wao umefichwa ndani ya Yesu. Yaani ukimpeleka jela hujafunga uhai wao, uko ndani ya Yesu. Hao watu ukiwaletea kitanzi, hata kama umehukumiwa kwenda kunyongwa, usipate jasho, usitetemeke. Wewe kama unasubiri kunyongwa, usitetemeke, uhai wako uko ndani ya Yesu kuhani mkuu. Hebu uwe shujaa, kwa sababu Yesu yuko pale, na kwa sababu ameingia pale katika mwili na katika mwili na katika mwili, anasema hivi, niko kwa ajili yako, na katika uungu wake ana uwezo wa kukuokoa, maana katika yeye uhai wako umefichwa. Jioni ya leo usiogope, Yesu amesimama kwa ajili yako. Inayo kama hiyo ni sauti unayoikubali jioni ya leo kwamba Yesu nisaidie, nisaidie kupata usalama mbawani mwako. Simama pale uliko, songea, simameni, simameni kule Mtwara, Lindi, simameni, simameni Simameni kule Lubumbashi, simameni Kongo, simameni DRC, simameni kule Uganda, simameni, simameni kule Tarime, simameni, simameni kule Tanga, simameni, simameni kule Mtwara, Lindi, simameni. Na jioni ya leo kwa mara nyingine tena mtumishi wa Bwana anakwenda kuomba. Hebu tembea, wanaosema Yesu natoa maisha yangu, tembea kwenye mikutano hii, tembeeni, tembeeni tu kule kwenye vituo, tembeeni. Mtumishi wa Bwana anakuja kuomba kwa ajili yako, lakini usisahau Yesu amesimama kwa ajili yako. Usiogope. Je, una hofu yoyote? Tembea kwenye mikutano hii, tembea pale ulipo, tembeeni, tembea tu, tembea jioni ya leo, tembeeni watu wa Bwana kule kwenye vituo, kule kwenye vituo, tembeeni jioni ya leo, tembeeni. Yesu anakungojea, mwangalie amesimama kwa ajili yako. Tembea tu. Bwana akubariki sana unapochukua hatua hiyo. Mungu akubariki. Tembea tu jioni ya leo kwenye vituo, tembeeni pale nyumbani, tembea, tembea jioni ya leo. Na mtumishi wa Bwana anakwenda kuomba jioni ya leo. Tembea, tembea jioni ya leo, tembeeni, tembeeni pale kwenye vituo, tembea, tembea, tembea hata kule gerezani, tembea. Fumba macho na baadaye tutaendelea na wito huu. Popote ulipo, mtumishi wa Mungu anapoomba kwa sekunde chache, tembea.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu wa mbinguni, jioni ya leo tena tumesikia sauti yako, na tumesikia sauti yako kwamba uhai wetu umefichwa ndani ya maisha ya Kristo. Na pia tunakushukuru kwa watu hawa ambao wamejitoa, watu hawa ambao wamepita mbele. Naomba neema yako iweze kuwa pamoja nao. Sisi wote ambao tumekuja kwa ajili ya kuja kusikia neno lako, tunayasalimisha maisha yetu yaendelee kuwa yamefichwa ndani ya wingu ili tuendelee kuwa salama. Tunaomba kwa ajili ya watu mbalimbali katika vituo mbalimbali kwamba rehema zako ziendelee kuwa pamoja nao. Kila mmoja ambaye amesikia neno lako katika usiku wa leo, kwa namna ya pekee sana, jina lako likapate kuinuliwa katika nafsi yako. Tutakapokuwa tunaondoka hapa, tunaondoka tukiwa na uhakika mkubwa wa kwamba uhai wetu uko ndani yako, na kwa sababu uhai wetu uko ndani yako, majina yetu yataendelea kuwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na ikiwa kuna baadhi ya watu ambao majina yao hayamo katika kitabu cha uzima wa milele, tunakusihi kwa namna ya pekee sana kwamba majina hayo yaweze kuwemo hivyo. Tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji ambaye anatuletea neno hili, ukambariki, ukamjaze Roho wako Mtakatifu, ukampe afya njema ili aendelee kuwa ni mbaraka kwa ajili ya ulimwengu huu. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la thamani la Kristo Yesu, amina.
Amen.